Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Si ndio tuliishia? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea pia namba 7. Namba 7 anasema huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote. Bwana Yesu atusaidie. Upendo unavumilia yote. Nani aliwahi kuvumilia yote? Ukatukana ukavumilia yote, ukwenda hata kushtaki, ukakorofishana na mtu ukavumilia yote. Nani? Kuna kesi zingine za kutengeneza, unatengenezewa kesi ili wakuondoe kwenye mfumo wa kimungu. Upendo unavumilia yote. Unapokuwa na upendo, uwe tayari kuyavumilia yote mazuri na mabaya. Uwe tayari kusamehe, kwa sababu ukivumilia yote msamaha utakuwepo. Usiwe na chuki na mtu yoyote. Saa nyingine unaweza ukachukua chuki kwa mtu ambaye hujawahi kugombana naye, lakini kwa maneno anayokuambia ukachukua chuki ukamchukia sana. Vumilia yote. Kuna watu wana chuki na watu, hajawahi kumtukana wala kugombana naye, lakini ukashtukia umeanza kumchukia tu. Hiyo sio roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Maana kama unampenda mtu huwezi kumchukia, utavumilia hata kama ana madhaifu, ana mambo gani, utamvumilia. Mungu ametuvumilia sana wapendwa. Kuna mambo tunayatenda hayako katika utaratibu wa Mungu, lakini Mungu anatuvumilia. Mungu ana upendo mkubwa kwetu. Kama asingekuwa na upendo asingemtoa Yesu. Ili kilichotangulia kwa Mungu ni upendo. Akaupenda ulimwengu na watu walio katika ulimwengu, akamtuma Yesu. Kwa hiyo unapokuwa wewe una upendo, vumilia yote. Halafu anasema ufanya nini? Ustahimili. Anasema uamini. Wangapi wanaamini yote? Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia juzi, una mume wako, wakati mnaoana mlikuwa mnapendana, mwachani. Hata mkiwa sokoni ukiona kazi yasi kama ingia hapo, unamtolea, ngoja nikutolea, unamtolea. Leo ningejua usingenioa. Na wewe ni mwanaume wa kunioa mimi wewe. Upendo umeisha. Ili ukifanya kitu kwa maagizo hata ya kimungu, kwa maagizo hata ya kibinadamu, utangulize kupenda. Mtu anayekipenda kitu hawezi kukichukia, atakifanya. Lakini ukitanguliza kuchukia, ukaondoka upendo wa Mungu, hata Mungu utamchukia. Utamchukia Mungu. Lakini ukitanguliza ule upendo, utawapenda watoto wako, utapenda mke wako, utapenda mume wako, utampenda jirani yako hata kama anakuchokoza, utapenda watu ndugu zako wa damu, nilikwambia siku ile, utawasaidia. Kuna watu mna upendo lakini hamjawasaidia ndugu zenu. Ndugu yako anateseka, unaona anateseka, na wewe una vitu, msaidie, atakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muelewe, haleluya, kuna familia zingine, kuna watu hawajaokoka na wameokoka, lakini yule ambaye hajaokoka ni msaada kwako, hata kukupa nguo, hata kukupa chakula, anaweza akakujengea hata nyumba, lakini hajaokoka, akawa msaada kwako. Kuna watu wameokoka, sio kwamba mna vitu. Kuna mapagani hajaokoka yana vitu. Unaona, nikusaidia, nikusaidieje mtoto wa mjomba? Nikusaidieje tunaona? Nikusaidie nini kaka yangu? Ninakusaidia. Kuna familia mnategemewa. Na ngoja nikwambie, ukiona wageni wakati kama huu tuliokuwa nao wa kiangazi, wageni wanajisomba kwako, jua wana upendo na wewe na ujue wanakutegemea. Wewe mwambati natoka iwagete na kupandika mizi gakoga na kupandika shiriwa na kuona alama wawiza, Na mimi nina kitu nisimpe? Hakuna. Siku moja alinitembelea, nashukuru sana. Nilikuwa kule Ngaya, akaja mdogo wangu akanikuta nina hali mbaya, amekuja na begi lake, akaniambia, kaka yangu, sasa shati hizo unavaa shati gani? Akachukua shati yake ya kiofisa ya kiwaziri akanipa, nikalia machozi. Alinihurumia kwa sababu ni wanadamu, baba mmoja mama mmoja. Akaona kaka yangu huyu kinachomtesa, ana uwezo wa kununua shati, angekuwa na uwezo akuwa hivi. Haleluya! Na mimi nasema mbele za Bwana, nilipokuwa nikifanya kazi sikubagua ndugu zangu wa damu wa ukoo wote, aliyekuwa na shida nilikuwa nampa. Nilichukua watoto wao, nyinyi ni mashahidi, nikawa nakaa nao, wengine wameolea hapa, wengine huko, nimewasaidia mno.
Amen.
Sikubagua.
Amina.
Hata nilikwambia hata juzi, hata nyumbani mimi nikisafiri nikapata hela, nikifanya shopping na wanunulia nguo wote wanaoishi pale nyumbani.
Amina.
Pale nyumbani kuna watu zaidi ya 15. Wawe wajukuu, wawe wenza, hata kuuliza wenza, hata kama unaongea kuwauliza. Nanunua nawaletea, chukua.
Amen.
Nikipata kitu kizuri, nimepata vitu vizuri, nanunua. Chukua hereni, chukua pete, chukua sijui nini, mkufu, unawapa. Usijilimbikizie mali, ndugu zako wanalalamika. Haleluya! Hawa watu ukiwa kikwazo kwao, hata mbingu ziona shida. Maana Biblia inasema asiyewatunza nyumbani kwako ni mbaya kuliko asiyeamini.
Amen.
Tuwasaidie tu, hata maharage, hata mchele, hata nini, wasaidie
Amina.
ili waishi maisha ya uzima. Haleluya.
Amen.
Upendo huamini yote, huvumilia yote, alafu unasema utumaini yote. Upendo lazima utumaini yote. Haleluya. Hakuna hata siku moja utaamka ukawa tajiri. Utakuwa tajiri kwa utaratibu wa Mungu, utakuwa tajiri kwa kujinyenyekeza. Bwana atakupa vitu vingi kwa sababu unanyenyekea. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wakati naona nasoma ile siku ya wachungaji au mchungaji, mimi nililia machozi. Vimeorodheshwa vitu kama 10 na 20, viko 20 pale wanavyotendewa wachungaji katika makanisa yao na katika utumishi wao. Mimi niangalia nikaona mengine yana faida, mengine yana faida. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukijiungamanisha na mtumishi wa Mungu wa kwako, anayekulisha neno la Mungu, anayekusaidia, anayekukaribia, anayekupenda, ambaye anakuelekeza njia, lazima Mungu ingie kwenye moyo wa Mungu, kwa sababu unamsikiliza anayesimama badala yake. Na ili ulielewe, makanisa yote ya dunia nzima wako wanaosimama badala ya Mungu. Mungu asingesimama katika makanisa yote. Mungu anatuma ujumbe kwa wale watumishi wa Mungu kwa kila kanisa, Uingereza, Marekani, aseme na kanisa lake kwa yale anayopenda, alifundishe kanisa. Ukisikia tunafundisha kutoa, sio kwamba tumeishiwa, no, ni Bwana anataka, anasema watu hawa wamepungukiwa kutoa, watu hawa wanafanya moja mbili tatu. Ukisikia tunajifunza Mungu akupe neema kwa kitu gani, ni Bwana analeta ujumbe kwa kila kanisa. Na ndio maana ukikuta mimi nahubiri habari za utoaji, Buswelu hawawezi kuhubiri habari za utoaji, wanakuwa na jambo kwa ajili ya kanisa la watu wa Buswelu. Kwa hiyo unaposikiliza Injili, uikubali kwa upendo, uipokee, ukafanyie kazi kile ambacho ufanyi ufanye. Amen. Upendo uamini yote, alafu upendo unastahimili yote, haina tofauti ya kuvumilia, unastahimili yote. Ngoja mimi nikwambie, hatukuonana labda hapa siku, labda watoto wangu na mama Dui ndiye aliyeniona wakati niko Ndagala. Mimi maisha niliyopitia, mpendo, ukiyapitia unapata shida. Hey, mpendo, uliwahi kunywa uji Huyu mama ambaye amefiwa na mume wake, wameniambia kesho na leo wanakwenda Ngaya, nitakwenda kumwangalia. Alifika kanisani. Ngoja nikwambie, tulikuwa na maisha ya ziki. Mzee wa kanisa hata ndara anavaa anapekua yuko kanisani. Yule mama alipokuja akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimetumwa na Mungu kutoka Dar es Salaam. Napenda, akaenda akamnunulia mke wangu kakitenge, napenda nikununulie ndara, sio viatu. Alafu kitu utakachokifanya wakati humo ndani ya nyumba, nisikilize, kuna shaba moja la mahindi. Mnaifahamu shaba, kile kibakuli. Yule mama akaniambia, mchungaji, naomba uninunulie, nataka kufanya biashara ya mahindi. Alitumia hekima. Akaenda akanunua gunia 6. Akauza ya kwanza ile gunia moja alikuisha. Akasema, mchungaji, sikutumwa kwenda kufanya biashara ya mahindi. Mungu ameniambia nikununulie chakula niweke ndani. Alipomaliza aliondoka mchana kuelekea Dar es Salaam. Kipindi hicho iko treni. Kaenda nikamuombea pale, tukalia machozi, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita kwingi, wewe unanionea hapa, nimeshabarikiwa. Ungeniona kipindi kile. Watu wangapi waliona ile nyumba niliyokuwa naishi ya nyasi? Ipo mpaka leo. Nilikuwa naingia hivi kama mvua imenyesha, shati huku inapata rangi ile miradi. Ingia mle ndani kungusi zinadondoka, hata ukichelewa tu kama ni usiku unaweza ukala kungusi kwenye chakula. Moto sio hivi vikoroboi hivi, saa nyingine mafuta ya. Nilivumilia. Usione tunachomoza tunapata kanisa kama hii. Sio nimeanza hapa, ndugu yangu mpendwa. Mambo niliyopitia ni magumu miaka yote hiyo. Nilikuwa na upendo. Hakuna mtu alikuwa anakuja Jumapili kanisani, wametoka mbali wanaenda. Tulikuwa mke wangu anajitahidi anapika hata makande pale, wanakula wote wanaotoka Mwabulenga, wanaotoka kule Mwandu kule, wanakula nyumbani, tunakula nao. Wakimaliza tunarudi ibada ya jioni, tunawaaga wanakwenda, utakuwa unaona wanaondoka. Nilivumilia yote, nikawa na upendo, tukapendana. Kuna siku moja niliwashuhudia hapa, mimi mara nilikuwa navaa katambuka, viatu vile vya Wamasai na ubiri. Siku moja wamama kanisani wakanihurumia, wakaenda Irungu kule kwenda kununulia viatu. Waliponiletea viatu vinawaka hivi kama nyota, kumbe wameniletea ajali. Nilikuwa nakivaa mpaka nikawaka jua siku moja, miguu yote ilikuwa inawaka moto, kumbe vinaakisi mwanga vinaleta watu wao. Hey. Suti mimi nilikuwa navaa suti, nachukua kakoti na kwenda kufananisha na suruali, vinaenda naendana, ingawa sio suti, mradi kama ni buluu endelea, hata kama hazifanani sana. Akachukua. Siku moja nakumbuka huyu mzee Mlora, tulikuwa pale mama akasema hivi, nyinyi wachungaji wengine mmevaa suti, hebu mnunulieni huyu mchungaji suti. Nakumbuka aliniachia Biblia zile Agano Jipya, boksi zima. Haleluya. Akasema utakuja nyumbani. Nilikwenda pale, walinipa blanketi, wakanipa shuka, wakanipa na litaulo. Nikaja nalo mpaka nyumbani. Nalia. Walikuja wamama wakina mama Shilinde, wenye vitu wa umoja wa wanawake, mpaka nyumbani walilia, wakasema, mchungaji, usitafutie mahali pa kulala. Kama utalala hapo na sisi tutalala sebuleni kwako. Utakachokula ndio. Ilikuwa ni aibu, nilikuwa nashinda nalia. Wamekatalia nyumbani kwangu. Mlango pazia, ungeangalia pazia nilikuwa naweka hivi kwenye kachumba, ni chumba na sebule. Kaa pazia mpendwa. Kitenge kimeshonwa kwa mkono, kimepasuliwa. Kaa pazia. Alafu wakitaka kuchungulia kule chumbani, mimi na bana mlangoni. Baba, katika jina, tuko kwenye maombi, katika jina la Yesu. Sitoki mlangoni, kuna ziba, wasione huko ndani kuna nini. Baba, katika jina la Yesu, uzima. Ukiyakumbuka hayo, haleluya. Ndio siku moja mwambie Mungu, mimi siwezi kuteswa na mtu yoyote, labda Mungu anitese mwenyewe. Hakuna. Nilikopita ni kugumu sana. Haleluya. Bwana mama, wewe ukienda hata kijijini, hata washirika wako si wako akina Chali waulize. Nilikuwa naishi kama mateso, naishi kama mtu asiye na kwao. Mimi mnaona sasa hivi hapa, mimi milima ilikuwa ni kazi yangu ndani ya miaka 10 na kitu.
Milima nabanduka leo, narudi kanisani, tunaendelea na ibada, napanda narudi Jumamosi, tunapiga Jumatatu, naenda narudi Jumamosi milimani. Hata hapa wanajua hawa. Wewe usione kanisa liko hivi na wewe unatoa hela zako na toa pesa zako. Tumeomba mno, mnakumbuka unasema Bwana tuletee watu wa kufanya kazi. Tukikuomba Mungu ulete watu wa kufanya kazi, fanya kazi hasa hasa. Tuliomba mno, Bwana tuletee watu wa kufanya kazi, ruhusu matajiri, ruhusu masikini, ruhusu watu wote waje kanisani waifanye kazi ya Mungu. Usifikiri ulijileta, Bwana alikusukuma uje hapa na ataendelea kusukuma uje hapa. Mlimuona yule mama, mlikuwepo wiki ngapi imepita, yule mama Mariamu, yule mdogo wangu Bibi Kea, hakuja hapa. Hakuja hapa. Alikuachia laki ngapi? Hakuahidi, alitoa taarifa. Hapo nilimuuliza makusudi, nani aliyekubatiza? Alikwambia nani? Nilimbatiza mimi kwenye tope huyu. Ni mtu wa kwanza kuninunulia mimi shati. Alikuwa na magonjwa, nilimuombea Bwana akamfungua, kichwa kiishi. Sasa hivi hapa unamfahamu Bibi Kea, lakini ni tajiri. Kule sana chukua mtaa karibu nusu mtaa, robo mtaa. Dodoma utakuta na majumba mazuri, Mwanza mpaka Ng'oya zipo nyumba zake zipo. Zipo. Tabora, Musoma, Butiama, Bukoba, Dodoma, kote. Lakini tunaona alivyoshuka, amejinyenyekeza, ana upendo, anajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Angekuwa mwenye kiburi wala asingekuja hapa. Kwani kanisani kwake haoni kule? Anajua baba yake wa kiroho ni nani, na katika ukoo wake wote yeye ndiye aliyeokoka, ni Muislamu peke yake aliyeokoka. Wote hao, hata yule bwana mdogo tuliyokwenda kumzika aliyejitupa kwenye maji, tulimzika saa 8 za usiku huko. Kwa hiyo Mungu anapokupa neema, upendo uzidi kwa wingi. Huwa mnaimba, niliwahi kuwasikia siku moja, Mungu nipe upendo wa Mungu ni pendo anipenda, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda. Ukikipenda kitu lazima ukihudumie. Ukimpenda mke wako lazima utamhudumia. Ukimpenda mume wako lazima utamhudumia. Ukiwapenda watoto wako lazima utashughulika nao, utawatafutia ada ya shule, utawapa nguo, utawanunulia sukari ya chai asubuhi. Hata kama wangekuwa wataki, utataka, kwa sababu upendo huo. Kuna wengine wana upendo lakini hawana vitu. Huo upendo wao ni mzuri. Haleluya! Nilimwambia usimpende mtu kwa sababu ana vitu. Hapana, huo ni ujinga. Mpende mtu kwa sababu hata kama hana vitu, upendo wa Mungu haangalii. Alafu upendo wa Mungu haukosi kuwa na adabu. Unampenda yule kwa sababu umeona ana 100,000 mfukoni. Ah, yule unajua wewe ni rafiki yangu, ngoja nikwambie, nimeona fulani anakuteta, ngoja nikupe siri. Unampa siri ya wapi? Wakati hana hela, mbona ulikuwa hujamwambia? Nikupe siri. Siri ya wapi? Kuna siri ya watu wawili. Nani alikwambia? Siri ya mtu mmoja. Hata mke wako na mume wako huna siri naye. Basi ukitaka kujua siku moja, umwambie Bwana hebu njoo. Kuna sehemu anaficha, anaweza akatumiwa hela na mjomba akaficha. Na unasema Mungu ndiye anampenda. Wapi? Unacheza. Neema ya Bwana ikikushukia utasema na mengi. Upendo wetu uzidi kwa wingi. Penda ndugu zako, penda jirani zako, penda wanaokuzunguka. Hata mume wako kama ni mkali mpende, hata kama ana harufu mbaya mdomoni mpende. Sali kuoa wewe unanuka kikwapa, sogea mbali. Kikwapa ni nini? Tafuta dawa ya kikwapa. Nasikia kama vitunguu vinanuka, ni wewe nini? Acha upendo hauhesabu mabaya. Halo. Sasa wewe unasema ananuka mdomo, huo si ubaya? Si ubaya huo? Mpende. Hata Mimi sijui niliumbwaje. Mimi nachezaga hata na wajukuu. Cheza nao hapo. Saa nyingine nitawapiga. Unaona wanakwenda wanavizia, wamerudi, wamekaa. Nimewaambia nini? Shikamoo. Hey, utafanyaje sasa? Hao ndio marafiki zangu.
Amina.
Hata huko umri mdogo, hata akiwa na mamake, ikimfanya hivyo anataka kumwacha mamake aje kwangu.
Amina.
Aje kwa rafiki yake mta mwenzangu. Upendo.
Amina.
Hata majina inawaita kwa upendo, sio kwa kunyanyasa.
Amina.
Ukiwa na upendo utafanya mambo mengi. Kwanza utathamini waumini wenzako, utathamini viongozi wa kanisa, utamthamini mchungaji wako, kwa sababu ndani yako kuna upendo. Ukiona mtumishi wa Mungu anasikitika, analalamika, kama una upendo utaingia kwenye maombi, muombee Mungu amtie nguvu, utamcheka. Haleluya.
Amen.
Upendo ni wa mtu mmoja mmoja. Nimekuambia mtu anayependa ana nafasi kubwa sana. Siku moja ilikuwa ni hii wakati nimeugua, nikashangaa baba mmoja hajawahi kufika nyumbani, lakini mke wake anasali hapa. Wameongozana, mliwaona, nafikiri mliwaona, wameongozana, wamebeba mfuko na vitu, shehena. Mtumishi wa Mungu, shikamoo. Mke wake, Bwana asifiwe baba. Shikamoo baba. Yule kijana sasa, tumekuja kukuona, tumesikia unaumwa. Lakini kuna washirika wengine wakati naumwa kusogea hata nyumbani. Akili yenu isipozidi ya Mafarisayo, hakuna kumwona Mungu. Hakuna. Wakamaliza pale walio tunatumia soda gani? Nafikiri mliona hata mandazi wakawekewa pale wakala. Sisi watu angalia sana. Ya kuangalia sana, tunaangalia sana, tunapika tu vyakula kwa kujinyima nyima. Pika hata ugali ubaki. Watu wale hapa kuna kwanza maisha, huko sasa ni kupeana na kutoa machozi. Tunapika pika tu ugali vidogo, pika ni ugali mpaka ukililo. Wali na lamba lamba tunaishi. Pika ule, mbinguni hakuna wali. Upendo wako pika, haleluya. Pale nyumbani hata siku moja, kwa mfano tarehe ngapi? Jumapili usiku nitakuwa nabariki watoto wangu mimi.
Amina.
Nitakuwa naombea wajukuu wangu mimi. Waulize wanajua. Naweza nikapitisha miezi miwili na nilikuwa toka wamezaliwa wajukuu nilikuwa sijawaombea. Nimetengeneza ibada ya kuwaombea wajukuu wangu tu. Itakuja ibada ya kuwaombea wenga. Itakuja ibada ya kuwaombea watoto wangu.
Kweli.
Itakuja ibada ya kuwaweka mbele za Bwana ndugu zangu.
Kweli.
Na Bwana anamwambia Mungu wajalie neema ya ajabu.
Amen.
Wewe umekuja na kuku wangu. Wewe au hujamleta? Najua Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule bwana alileta soko mzomo, ikabidi nifanye hivi. Mabubu wanafanyaga hivi. Neema wewe imekufunika. Siku zote umeokoka miaka yote, ubadiliki. Hakuna atakaye kubadilisha bila kuwa na upendo na kulisikia neno la Mungu. Hata ashuke malaika, kama huna upendo, hata utoe mali zako ufanye nini, kama upendo haumo ndani ni kitu bure, ni sawa na shamba iliyao utupu. Wapendeni watu, utaona furaha kubwa ya kuwapenda watu, utaona neema ya kuwapenda watu. Mimi nilipokuwa hospitali pale, yule binti aliangalia, mtumishi wa Mungu, nikamwambia huyu, akasema chukua namba yangu utakuwa unanipigia. Wewe ni wa kanisa gani? Nikamwambia mimi ni AGCC. Umeokoka? Eh. Neema yale matamshi yako, ule mwenendo wako, kule unapozungumza na watu wanakuelewa vipi wewe. Siku moja ngoja nikwambie, kuna mtu pale hapa alikuwa ajui, sio ametokea wapi. Awe mzee vipi bwana? Vijana, unamfahamu huyu? Tutakumaliza. Mimi nikiingia kwa watu wanao hao watu wakawa unawaachia hata 1000. Ukienda kwa bodaboda mchungaji hata hela ya karanga unawaachia hata 2000. Sasa wewe Wangapi wanajua kwamba tuna msiba kwenye sehemu yetu? Wangapi wanajua? Yuko mama mmoja alikufa ghafla. Hii Blue Sky, mwenye nyumba za Blue Sky anayetega mkono yule mama alikuwa bado mdogo. Leo saa 8 alikufa. Nimefika pale asubuhi, watoto wake wale ni rafiki zangu, mpaka nikamhurumia sana. Nilipoangalia ile picha nikasema nitarudi na picha. Ile kwako na picha ya. Umenyamaza. Siku kinyamaza, mali hazinyamazi, utaacha ugomvi kwa ajili ya mali ambayo kuitengeneza ukaipatia nafasi. Haleluya! Kuna wengine ndugu zetu wanaomba vibaya ufe ili walisi. Sasa si vizuri mtu aliyeokoka watu wakakuombea kufa kwa sababu ya mali ulizonazo. Tawanya, wape maskini, wape ndugu zako, watengenezee maisha mazuri, ili hata ukienda mbinguni unaishi salama, unakaa kama mfalme, vumbi zinafutwa. Mungu wa mbinguni atajua huyu ana upendo. Anasema upendo hauhesabu mabaya, haukosi kuwa na adabu. Upendo hauangalii. Haleluya! Hata utoe mwili wako uungue moto, kama upendo haupo ni kitu bure. Hata ungejitoa. Niliona jana, wale mlikuwa naangalia taarifa ya habari, niliona jana jamaa amekanyaga moto. Taarifa ya habari ile inaisha ya Uingereza, jamaa akakanyaga moto, wanamtoamo anaruka, wanamtoamo anaruka. Ilikuwa ni Jumatano, niliwaambia habari za Israeli. Amefanywaje yule Mungu aliyewapiga? Hakukuona jana? Irundo jana mkubwa wao kaenda, na niliwaambia Jumatano kwamba hata nyamaza Israeli lazima ajibu. Jana amejibu, ameua mkubwa wao, kaua mkubwa wao, hawezi kunyamaza. Na leo amesema anashambulia, anasema sisitishi vita, nitaendelea kushambulia. Leo bado uko duniani unaangalia viganja, unaangalia mashamba, unaangalia mali. Muangalie Yesu. Ni maandalizi makubwa kwa ajili ya kiroho, kwa ajili ya maisha yako. Usiangalie vingine. Jamani, mimi ninawaambia uwe na pesa, uwe na mali, fanya maendeleo yako, lakini ukumbuke Mungu anarudi kulichukua kanisa. Haitazuia una msingi wa nyumba ukaachwa, haitazuia umejenga hospitali, biashara yako. Bwana akasema akusubiri mpaka upate wateja. Unaenda. Maisha ya watu ni upendo tu. Tukipendana tutakuwa na furaha, tukipendana tutatafutiana kazi, tukipendana tutaishi pamoja, tukipendana tutaimba pamoja, tukipendana tutakula pamoja, tukipendana tutafanya vitu vyote shirika, tukipendana tutawaombea wanyonge, tukipendana tutatafutiana kazi, tukipendana tutapeana mitaji, tukipendana tutawaombea wanaosoma, tukipendana tutachukuliana mizigo. Mwambie mwenzako tuchukuliane mizigo. Haya, Matendo ya Mitume, no, hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8. Mstari wa 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Nimekwambia Irunde, nendeni huko, pelekeni huko, nendeni. Amen. Upendo haupungui neno wakati wowote, Margaret, haupungui. Ukiwa na upendo utathamini kazi ya Mungu. Haleluya. Nimeshindwa kukwambia mimi, niliwaambia hivi, Mungu ana njia zake. Mungu akikupenda ana njia zake. Nimekwenda jana sehemu moja, mama kubwa ulimkuta. Siku hizi hawalali watoto wakubwa hawakulala. Nikasema ngoja hapa, nikapiga kwanza maisha, nikatabiri. Usifikiri ni upagani.
Yangu. Kuna watu wanalazimishwa na shetani kufanya kazi yake. Kuna watu wanalazimishwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Mimi ngoja nikwambie, utaona Jumapili utatoa machozi sana. Mara sijawahi kuona. Nilipo naangalia simu ya mtumishi wa Mungu nikatia bima kuanzia tarehe 15, usitumie hela yako. Mtumishi wa Mungu, mimi nimevuna mengi kutoka kwako. Tujalie, Mungu akitujalia, tutakata hata bima ya familia. Mimi familia ya mke wangu. Niko simtumii, naona namba tu na namba. Hivi mtu wa namna hiyo, mimi toka nimekuwa mchungaji, toka nimezaliwa, sijawahi kusikia mtu amenikatia bima. Nikiugua au nyumbani akiugua, labda mke wangu kuna wengine wanamsaidia, mimi natumia hela yangu ya mfukoni, lakini kuriwe Jehova aliyeniona, aliyesikia. Na mimi nilikuwa sijawahi kuomba kwamba mnikatie bima kanisa. Bwana akamuona amzidishie maradufu. Machozi yangu si bure, si bure. Amethamini, hawezi yeye kuwa na bima wakati ni mshirika, mchungaji wake hana bima. Akasema haiwezekani, lazima nikate, wala pesa zitaisha. Leo kaniambia amepokea milioni 10. Milioni 10. Mlango ukafunguka. Na amesema anakwenda kozi ambayo akirudi ni shida. Halo, nakwambia muamini Mungu katika mambo haya. Usitumie akili zako na ujuzi wako na ujanja ujanja. Hakuna ujanja kwenye mambo ya Mungu. Ukimwamini Bwana anafanya. Wewe umeshika hiyo mwingine, ulipiga hesabu zile kweli kwa anachukua shilingi ngapi? Laki ndio. Ulikuwa unachukua laki ngapi?
800,000, 871,000, 71,000.
800,000? Basi 800,000. Akasema niko tayari kuitoa.